Adui mkubwa wa Yanga ni TFF.
Ifahamike kwamba TFF ndio watu wenye mamlaka ya soka nchini.
Nakwambieje? Adui mkubwa wa Yanga ni TFF kwa sababu Yanga sasa hivi kuna viashiria vingi ambavyo vinaonesha kwamba TFF wanaichukia Yanga. Vitu vingi sana.
Moja ya vitu hivyo,
Bahati mbaya wanafanya hadharani, na hata katika baadhi ya shughuli zao zinaonesha kabisa wako against na Yanga.
Kwa nini? Kipi ambacho kimetokea mpaka useme kwamba TFF wapo against na Yanga?
Vipo vitu vingi ambavyo vimekuwa vikionesha chuki.
Lakini ifahamike kukataliwa kwa Tuisila Kisinda, manake wanadai kwamba jina lake limecheleweshwa kupelekwa kwenye bodi ya ligi.
Hapana bro, sikiliza. Viongozi, kabla sijalizungumzia zaidi, ngoja tuwasubiri viongozi, watakuja na majibu, watatupatia majibu. Je, ni kweli jina limecheleweshwa au kuna fitna ambazo zinaendelea? Umenielewa bwana? Kwa ndo hivyo.
Hebu tuicheki hapa. Tunakumbuka kwamba kuna baadhi ya makosa ambayo yaliweza kutolewa ama faini kama sio penalty zilizotolewa na bodi ya ligi, na wewe ulikuwa ni mmoja wa watu ambao mstari wa mbele kabisa katika kuhakikisha na ama kuwashawishi watu yale madeni yasilipwe na klabu muweze kuchanga nyinyi kama washabiki, ili mradi muweze kulipia timu yenu. Changamoto gani ambayo ulipitia ama uliwezaje kuweza kukusanya madeni ama kukusanya wenzako, wananchi wenzako kuweza kutatua madeni yale?
Ninachokipenda zaidi kwenye Yanga, Mungu aliniweka kwenye ushabiki fulani ambao ulinipa nafasi ya kuweza kufahamika na mashabiki wenzangu walio wengi. So nimekuwa influencer kwa mashabiki wenzangu. Kwa hiyo nikiwahamasisha jambo fulani, siwezi kukosa watu 3,000, 10,000, 20,000 ambao wataniunga mkono. Na mpaka hivi sasa brother, nimeshakusanya kiasi cha shilingi milioni 1, na kwa kuwa nilikusanya watu 80 tu, kila mtu amejitoa kwa uwezo wake, tumefikisha kiasi cha shilingi milioni 1, ambapo leo tunakwenda kukabidhi kwa viongozi wetu hiyo pesa ili angalau iwasaidie hata kwenye nauli ya kupeleka hiyo faini, kwa sababu viongozi wetu, timu yetu sasa hivi pesa ipo, tuna mdhamini ambaye ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo milioni 1.5 ambayo ni ya faini ni hela ndogo sana, yani hela ndogo sana, umenielewa? Lakini sisi kama sisi hiyo tumeikusanya ili kuwaonesha viongozi wetu kwamba pamoja na vita zote, hila zote wanazopitia na roho mbaya na chuki na watu wenye visununu vimewajaa, ukweli ni kwamba sisi tuko pamoja nao, na hiyo pesa tunakwenda kuikabidhi angalau waweke hata mafuta. Najua mafuta yapo, kila kitu kipo, lakini sisi kukusanya hichi kidogo tulichokikusanya kinakwenda kuonesha kwamba sisi ndio mashabiki ambao tunawakubali viongozi wetu, na sisi ndio tunapata burudani, na sisi ndio tunapata furaha. Kwa hivyo wanavyowafanyia viongozi wetu ni kama wanatufanyia na sisi. Kwa hiyo hiyo pesa itatumika kama hela ndogo tu ya kuweka mafuta kidogo kupeleka hiyo faini hapo wapi Karume pale na waweze kurudi hivyo. Kwa haina shida.
Moja ya adhabu ambazo watu walitarajia kwamba zingetolewa na bodi ya ligi ni pamoja na ile kosa ambalo alikuwa amelifanya Enoch Inonga Baka kumfanyia Abubakar Sure Boy, lakini hapakuwa na mrejesho wowote kwa bodi ya ligi. Ulichukuliaje kwanza ule ukimya wa TFF ama ukimya wa bodi ya ligi?
That why nimekuambia kwamba kuna watu wako against na Yanga. Kwa hiyo kwa kuwa wako against na Yanga, makosa mengi ya Yanga si tumeshaona na tumeshakuwa kama ambao tumezoea. Makosa mengi ya Yanga yani hayachukui raundi, yameshatolewa maamuzi ama hukumu au ufafanuzi. Lakini wanapo wenzetu wakifanya makosa kimya, wana mute kama hawapo moja kwa moja. Mwenye akili anajiongeza kwamba hawa sio wenzetu, hawa hawatupendi sisi, kwa sababu kuna makosa ambayo Yanga wanafanya na unaona kabisa makosa yale yale upande huu wanafanya. Sasa cha ajabu nakuja kushangaa huku ndo yanafanyaje, yanachukuliwa hatua, haya huku wana mute. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa ni chuki za nje nje, chuki za hadharani. Na ukweli ni kwamba sisi kama mashabiki hatutawaunga mkono, hatutakuwa pamoja nao. Hata katika baadhi ya vitu vyao sisi hatutakuwa nao, hatutawaunga mkono sisi, kwa sababu Unapomgusa kiongozi wa Yanga ni kama umetugusa sisi. Wao wanapambania furaha yetu na wanachokifanya ni kupoza mioyo yetu sisi mashabiki. Kwa hiyo ndo maana sisi hatutakuwa pamoja na hawa ambao wanajifanya wako against na Yanga.
Neno la mwisho kuelekea mechi ya kesho, dabi ya Kariakoo kati ya The Young African na Azam.
Mimi la mwisho tu niseme kwamba wanayanga njooni kwa wingi, twende tuishangilie timu yetu, twende tuwatie moyo viongozi wetu pamoja na wachezaji wetu ili kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu muhimu. Kwa hiyo popote ulipo mwanayanga unayenitazama, hebu fanya harakati, fanya namna yoyote uwezavyo ili kesho usiweze kukosa mechi ya kesho, ili tuweze kupata furaha, tuweze kumwagilizia moyo siku ya kesho.
Kwa jicho lako la tatu unaonaje matokeo ya kesho? Nani ambaye anakufa na kwa goli ngapi?
Mimi sina jicho la tatu, mimi nina macho mawili tu. Mimi kama shabiki, mimi ni shabiki ambaye ni shabiki wa Yanga, hakuna asiyejua, dunia nzima wanajua. Umenielewa? Kwa kuwa mimi ni shabiki wa Yanga, siwezi kupeleka karata kwa mtu mwingine. Moja kwa moja mimi karata naiweka.
Lakini kama Azam amefanya usajili mzuri, hauwezi kuona kama ameweza kuwafunga?
Kuna kitu kama hicho cha usajili mzuri. Sisi tumesajili kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Ndio maana tunatembea kifua mbele tukijua kwamba yeyote atakayepitiza mbele yetu.
Wewe mnashinda ngapi?
Hata mbili.
2-2.
Yeah.
Naam, tunaelekea kwenye ligi ya mabingwa ya Afrika. Tuiangalie klabu ya Yanga kwa sajili ambayo mmeweza kuifanya. Mnahisi mtatoboa?
Ni of course kutoboa kwenye nini? Kwenye mashindano ya klabu bingwa. Of course tumeweza kusajili wachezaji ambao tunaamini tutaweza kupata matokeo mazuri kwa sababu viongozi wameweza kukaa na kupitia makosa yaliyofanyika kipindi cha nyuma. The end of the day wameona suluhisho ni kwamba wanatakiwa wasajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na kia. Kwa tunachosubiria ni muda ili tuweze kuonesha kile ambacho tumekifanya kwenye usajili. Umenielewa? Yeah.
Kumekuwa na maneno mengi, watu wanasema kwamba klabu ya Yanga mara nyingi wakienda kwenye michuano ya ligi ya mabingwa ni watu wa kuishia mwanzoni mwanzoni tu hapa. Nini unawahakikishia wale ambao wanaongeza ile kauli?
Mimi nimeshasema kwamba hatuwezi kurudia makosa. Kosa ni kurudia kosa. Na ndio maana nimesema kwamba viongozi wetu walikaa wakatathmini, wakafikiria, wakaona yale makosa ambayo yamefanyika miaka ya nyuma si vizuri tena kuyafanya yakajirudia.